Yes bwana, ni mwendelezo wa taarifa kemkem za kimichezo. Tuko hapa Posta jijini Dar es Salaam. Tuko na Dosa Traore, Starboy, au si? Mbigo na maneno
Ndio nyumbani kwetu maneno.
Au si? Bwana, Dosa, kwanza hongera bwana, umependeza.
Bana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ndio kila kitu kwangu.
Kabisa.
Kwa hiyo kila kitu unachokiona kwangu ni Mungu. Na wewe pia na wengine waambie wamtegemee Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa.
Watafika pale Dosa alipofika.
Sawa sawa. Bwana, karibu Sanga TV, M15, Ngwale na Mavala TV na Salome. Karibu sana tuzungumze. Dosa, yako mengi sana ambayo yanaendelea kwenye uga wa michezo hapa Tanzania, lakini kubwa tukianza na habari ambayo imeteka vichwa vya habari jana. Simba Sports watani zako wameweza kumshusha kiungo fundi kutoka Mamelodi Sundowns Neo Maema. Kwako wewe ni usajili wa namna gani na kiasi gani atakwenda kuwasaidia Simba Sports, ingawa mlibeza sana kuhusiana na usajili huu?
Nawapongeza. Nawapongeza kuona ni namna gani msimu huu wameamua kuimarika zaidi. Msimu uliopita sote tunafahamu Simba ni miongoni mwa timu ambayo ilikwenda kusajili wachezaji wengi sana. Lakini licha ya kusajili wachezaji wengi msimu uliopita, kuna wachezaji wengi wa msimu uliopita wa Simba hawakutokea kwenye mataifa ambao yana mpira mkubwa. Hawakuwa wachezaji ambao wanatoka kwenye vilabu vikubwa. Lakini msimu huu Simba imekuwa ni miongoni mwa timu ambazo tunaweza tukasema wamekwenda kufanya usajili bora, wamekwenda kufanya usajili wa wachezaji kutoka mataifa makubwa, kutoka kwenye timu kubwa kwenye bara la Afrika. Ndugu zangu wanahabari, nyinyi ni mashuhuda. Historia ya South Africa inafahamika vizuri kwenye ngazi ya kitaifa, lakini kwenye ngazi ya klabu. Lakini pia historia ya Mamelodi Sundowns mnaifahamu. Ni miongoni mwa timu bora sana kwenye bara la Afrika. Ni miongoni mwa timu ambayo iliwahi kuwa mabingwa wa Afrika kwenye bara letu. Lakini vile vile ushirika wake wa mashindano ya kimataifa kila mtu ni shahidi. Wamezoea kucheza nusu fainali, wamezoea kucheza robo fainali. Kwa hiyo unapokwenda kuchukua mchezaji kutoka Mamelodi Sundowns, ni dhahiri shahiri una mipango mikubwa kwenye ligi yako ya ndani. Ni dhahiri shahiri una mipango mikubwa kwenye ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Niwapongeze watano. Tunaona wanakwenda kuiongezea ubora ligi yetu. Mchezaji alomtangaza jana hahitaji maneno mengi kumzungumza. Ametoka kushiriki mashindano ya Chani. Lakini katika hayo mashindano aliyoshiriki alikuwa ni mchezaji wa Bafana Bafana. Watoto wengi wa 2000 hawaelewi nini Bafana Bafana. Afrika Kusini hiyo.
Timu ya taifa Afrika Kusini.
Lakini juzi ametoka kufunga goli, inawezekana ikawa ni goli bora la yale mashindano ya Chani.
Inawezekana.
Inawezekana.
Na mpaka mafuta.
Goli alilofunga pengine inahitajika wachezaji wakubwa kwenye bara la Afrika. Lakini sio goli tu. Kaangalieni skills zake. Kamwangalie namna anavyonyumbulika. Kamwangalie namna anavyofunga. Yaani in general naweza nikasema Simba wamepata mchezaji sahihi kwenye wakati sahihi na kwenye mashindano sahihi.
Dosa, unataka kuniambia kwamba usajili wa Neo Maema ndani ya klabu ya Simba ni dhahiri shahiri kwamba msimu huu mateso sasa basi kwa upande wa Simba?
Sitaki kusema kwa 100%. Lakini Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama, mwenye masikio haambiwi sikia. Tumesikia na tumeona historia ya Maema. Ni mchezaji mzuri, lakini wakumbushe watazamaji wako wa Mavala, wakumbushe watazamaji wako wa Ngwale, watazamaji wa M15, Lakini pia na watazamaji wa Sanga TV.
Sanga TV na Salonga
Maema ni left footer.
Sawa. Gula zawadi.
Ni nadra sana mchezaji mwenye kutumia mguu wa kushoto alafu hajui mpira.
Hebu iweke sawa hiyo.
Ni nadra sana mchezaji mwenye kutumia mguu wa kushoto alafu hajui mpira.
Ni nadra sana.
Sana.
Kwenye 100
Unaweza ukapata wawili.
Wawili tu. 98 wote wana ubongo.
Wote wana ubongo. Mfano Faridi Musa.
Maliki.
Faridi Musa Maliki.
Tayari.
Wakati sio sahihi tu, lakini mchezaji mwenye kipaji kikubwa mno.
Bwana yupo mpaka leo.
Mfano mzuri Stephane Aziz Ki. Msimu uliopita tulikuwa tunamwimba tukamfananisha kama na Messi mweusi. Stefano
Kiazizi.
Na huyu anatumia mguu wa kushoto. Lakini inawezekana Mavala amesahau. Palikuwa na mchezaji mmoja anaitwa Rally Bwalya. Palikuwa na mchezaji mmoja Francis Kahata.
Kachika hata. Mtu wa mpira.
Mavala unawakumbuka hao?
Nakumbuka.
Mavala lazima akumbuke, ana historia nao vizuri hao.
Chama lake.
Hatari sana hiyo. Kwa hiyo mimi niseme kwa namna moja ama nyingine nawapongeza sana watani zetu. Na usajili wa Maema, anaitwa hivyo?
Neo Maema. Kwa vizuri.
Amekwenda kuongeza chachu ya ubora kwenye ngao ya jamii.
Chachu ya ubora
kwenye ngao ya jamii.
Yeke sawa hiyo. Dosa, yeke sawa.
Inawezekana akaja kubadilisha matokeo. Inawezekana akaja akaweka sawa matokeo.
Inawezekana akabadilisha matokeo ama akaweka sawa matokeo. Kubadilisha kuyaweka vipi?
Mimi natumia sana Kiswahili.
Na Waswahili wanataka kuelewa.
Watu wa pwani wanaringa sana kwa sababu wanajua Kiswahili sanifu.
Wewe ni mmoja wapo.
Ndugu zangu Waluguru kina Nasoro wanapata shida. Nimtaja Nasoro umecheka hapo.
Swaiba. Mheshimiwa Diwani.
Bado kidogo tu. Sijui ingekuwaje. Mungu ana maguvu sana. Au unasemaje?
Hayo umesema wewe.
Nakumbuka wimbo mmoja Mavala, utaniwe razi kidogo.
Sawa.
Nakumbuka wimbo mmoja wa msanii mmoja kwa anaitwa Mwana Falsafa, Mwana FA, ambao sasa hivi tunajivunia ni kama naibu waziri wa michezo.
Sasa hivi Sio ni kama ni naibu.
Ni naibu waziri wa michezo. Alisema Mungu ana nguvu sana.
Jomboka wapaka. Hatimaye anakimbia.
Tungeka wapi sura zetu?
Kama Nasoro angekuwa diwani.
Tuache hayo mambo.
Tuendelee kwa Neo.
Tunataka kugusa kugusa tu hapa. Unajua ukiwa mzungumzaji mzuri unatamba sana. Na ukiwa mzungumzaji mzuri unatukanwa sana. Si ndio Mavala? Ndio maana shabiki wangu, rafiki yangu mmoja shabiki wa Simba anaweza akafanya kipindi comment 1400 matusi 1000. Rafiki yangu. Na rafiki yangu sana. Sana. Ni mtu ambaye tunatumia muda mwingi kuwasiliana.
Ndio maana umecheka posti zake ya jana.
Anafanya kipindi comment 1000 lakini comment 800 matusi.
Matusi. Wewe ya wewe.
Mimi nimeshazoea, yameniathiri na alhamdulillah matusi yananijenga sana. Namshukuru Mungu.
Tuendelee kwa Neo Maema. Ulisema kwamba anaweza akabadilisha ama akasawazisha matokeo. Akabadilisha vipi Dosa? Hapo ndo ambapo mashabiki ambao wanakufuatilia sasa hivi na watazamaji wana maswali mengi.
Ili ushinde mechi kubwa lazima uwe na wachezaji wakubwa waliokuwa bora. Mimi namheshimu sana Maema. Quality hali ya juu. Lakini pia naiheshimu sana Simba.
Ni miongoni mwa timu bora kwenye bara la Afrika. Ni miongoni mwa timu bora kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini safari hii wamesajili. Wapo kina Sowah, wapo kina Maema. Unajua, tuwe wa kweli. Inawezekanaje Sowah anafunga goli 10 plus nyuma kina Asabada? Si unaelewa vizuri? Inawezekanaje Sowah akose kushinda goli 20 nyuma kina Maema?
Unampa kabisa mapema.
Itawezekanaje?
Kama alishinda goli 13 mbele ya Athabada.
Na nani ule kiungo ambaye alikuwa Singida Black Stars Mkongo yule? Alitoka AS Vita. Dakika za jioni alikuwa anasuka hivi.
Aha. Tuendelee, tutamkumbuka mbele.
Anafunga goli 10 plus nyuma ya kina Athabada, nyuma ya kina Kelvin Nasho, si ndio? Atashindwa kufunga goli 20 nyuma ya kina Jean Charles Ahoua?
Hilo na mengi lakini.
Football. Kuna mtu mwingine anaweza akasema yule ajui anachokizungumza. Wakati Suarez anafunga goli akiwa Liverpool, watu walisema zile goli ni chache akiwa anacheza nyuma ya Lionel Messi. Alipokuja Barcelona alidabo mara mbili na alivyokuwa Liverpool. Tumeona hapa Clement Mzize namna gani alivyokuwa na performance bora nyuma ya kina Stephane Aziz Ki, nyuma kina Pacome Zouzoua, si ndio? Kwa sababu nyuma yake palikuwa na watu makini, watu bora. Mimi niseme sitoshangaa kumuona Jonathan Sowah akiwa na goli 20 plus msimu unaokuja.
Hautoshangaa
kumuona Jonathan Sowah
akiwa na mabao 20.
Akiwa na goli 20 nyuma ya kina Maema na kina Jean Charles Ahoua. Pembeni kule kuna Kibu Dennis. Pembeni huku kina Elia Mpanzu. Tuacheni haya mambo.